Vijana mnataka wafanyeje mabinti wa watu? Wamesuka nywele za nini hamuwaoni? Wamesuka mlima Meru hamuwaoni? Wamevaa mawigi ya Kichina hamuwaoni? Wamevaa tusketi twa kubana hamuwaoni? Tusuruali hamjaona? Yaani sasa mnataka wafanyeje sasa? Acha kuwasumbua watoto wa watu, watafia kwenye mashine za saruni. Mabinti wako hapa wameiva, halafu mupo tu. Katoto ka watu kana kusalimia kwa heshima, kana kuangalia hivi hamuwaoni? Mabinti wengi hapa mnakubaliana na mimi. Kijana malaya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass. Alafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, sisi tukakae wapi? Tukakae wapi? Yani anakukabidhi dunia ambayo sisi tuko humo ndani. Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Johni, kaka nani, kaka Isaya, kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba huyu anayekusuka ni mamba, anakununulia nguo mamba, anakuna viatu mamba. Subiri atakapokugawanya viungo viwili na kisha kukata viungo, urafiki unaishia hapo. Huyu aliyekwenda kununulia simu, mwanaume akiwa katika kutafuta yuko tayari kwa gharama zozote. Ukisema simu ya macho matatu ataiba huku na huku akununulie. Ukisema sio nataka gauni la dola 50 atanunua. Ukisema nipangishie nyumba nilipie mwaka atalipa. Akiwa kwenye mitamaa yake yuko tayari kutumia gharama zozote. Alafu huyo huyo aliyekugharamia hivi akilala na wewe akakesha na wewe usiku kucha, kesho atakuona takataka tope. Atukimwambia baba na hey, siku hizi unisalimie ili iweje? Hey, kwa hiyo ulifaidi? Haya, kimya. Unajiuliza ndio yule aliyefanya na kila kitu. Mwanaume akiwa kutafuta atatumia gharama zote, na akitaka pia kukuacha kwa gharama zote. Ndio maana anakataa mpaka mimba zake, mimba yake mwenyewe. Anasema nani? Mimi? Wapi? We malaya, siwezi kujua kama mimba yangu. Sijatembea na mtu na miaka 3 ni wewe. Hamna. Anakataa. Unazaa kitoto kinafanana na, anasema hamna. Duniani watu wawili wawili. Lakini ni yule yule aliyekuuza, aliye. Kwa hiyo wanawake, be careful. Unapofanya urafiki na kijana, ujue wewe huyo ni mamba. Wakati wote atakurarua. Yuko tayari kukuonyesha mapenzi yote, akakugharamia. Na shida na wasichana, mmejiseti mkao wa kuhudumiwa. Kwa ukisikia kijana anasema nataka tuwe marafiki. Really? Serious? Oh, serious yo. Ataonyesha mapenzi yote, lakini anataka kuharibia. Kijana aliye na malengo na wewe hakuombi kuzini, hakuombi tendo la ndoa, anaomba mkafunge ndoa. Lakini ukiona kijana anasema, unajua, mimi na wewe ni wewe tayari ni kama my wife to be. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Hasa kuna shida gani? Anakutishia. Sasa kwa mfano kama mimi na hamu, nikatafute wengine wakati upo. Basi bora umalizie hamu kwangu. Hasa kama na hamu, Paulo anasema mtu akiwaka tamaa ni bora afanyeje? Aoe. Kiukweli sadaka zinatolewa ziliwe. Hatuna akaunti ya Mungu hapa kwamba tukitoa leo treasure anaenda kupost ziende mbinguni. Mwambie jirani yako acha ujinga, sisi ndio meno yake. Sisi ndio meno ya Mungu. Tunakula kwa niaba.
God have mercy upon us.
Kama tunakula on behalf, kwa sababu tukihubiri injili ambayo ilikuwa simame Mungu mwenyewe, tunasimama on behalf.
Ilikuwa watu hawaombee yeye, tunaomba on behalf. Kila kitu on behalf. Kila kitu, kila kitu. Kwa nini sadaka isiwe on behalf? Yaani sisi tuwe tunapambana na mapepo tu, sadaka tuwe tunapambana tu na nini? Tuwe tunazika tu watu, tunaombea, kwenye sadaka. Amen. Niliwaambia msiseme tu wachungaji wanakula sadaka. Unajitengenezea stress ambazo hazina maana. Kwa sababu sadaka zinaliwa na kila mtu, ila kwenye kona mbalimbali. Kila mtu anakula sadaka. Mwambie jirani yako na wewe unatumia. Muulize hii siti umetoka nayo nyumbani. Mwambie umekalia sadaka hapo. Hilo pozi lote umekaa juu ya sadaka. Mnafikiri mimi hapa mnanisikiliza nimesafiri na unga wa kichawi? Sadaka. Kuna watu nilikuwa nahubiri wakaniambia hii mchungaji kusaidie, ndio nikaweka mafuta nikaja na gari. Unafikiri ile gari linajazwa Roho Mtakatifu? Sadaka. Tuna enjoy mwanga, tuna enjoy umeme. Nafikiri kuna waya ambayo pastor, kuna kamba imetoka mbinguni kuleta stima. Sadaka. Angalia jirani yako, mwambie punguza kujipa stress. Kuhoji hoji vitu ambavyo hata vinakuwa hata havikusaidii. Yaani kuna vitu vingine unaumiza kichwa chako tu. Stress inakufanya ufanye maamuzi mabaya ya faster. Ndio maana nakwambia kama umeona siku hiyo kichwa chako kimevurugika, usiseme kitu, usiandike kitu. Ndio maana kwenye semina ya ndoa tunawaambia ukiona mwenzio ni kama unamwangalia ni kama mvua inataka kunyesha, tafuta umbrella mapema. Usimuongeleshe, usimsemeshe, jipitie tu. Siku akili, muda akili kitulia, yeye mwenyewe utasikia za kazi. Unajua tayari mvua imekatika. Lakini ukianza unanuna nini? Unanuna nini? Mbona umenuna? Unaamusha stress juu ya stress. Amen. Baba tunaambiana, ukiona kamuke kameparara hapo nyumbani, si kako, pita huko jinyoshe nyoshe, kaache kabaki na masufuria na masahani hapo, jinyoshe nyoshe, unarudi jioni utasikia karibu, unajua tayari. Kwa sababu hawa viumbe hawana mema. Ukikaa naye nyumbani wakati wote utasikia unazunguka hapa kama paka, katafuta hela. Ukienda kutafuta hela, kwa hiyo unaniacha mimi peke yangu nakaa na nani? Hivi umewahi kuona mtu anaamua kukuchukia bila sababu? Anakuchukia tu. Unamuuliza, hivi unanichukia nimekukosea nini? Anasema yani nikikuona natamani kuvomit, natamani kutapika. Yani sikupendi tu. Unamuuliza, nimekukosea kitu gani? Siri kwako, silali kwako, hunichangii chochote. Sasa unamchukiaje? Sasa basi. Yani mimi nikikuona nywele zinafanya hivi. Si usipeleke saruni kama zinakusumbua. Unamchukia mtu bila sababu. Ninavyoona damu yako na yangu haviendani. Sasa tangu lini mimi nimetangaza kukuongezea damu? Hakusema damu yako na yangu haziendani.